Jiji la Dar es Salaam linatarajiwa kuwa moja kati ya majiji yenye watu wengi zaidi Afrika ifikapo mwaka 2030, ambapo inakadiriwa kuwa litakuwa na wakazi wapatao milioni 10 na zaidi. Ongezeko la watu na mahitaji huweza kuleta changamoto katika utoaji na upatikanaji wa huduma za kijamii zinazopaswa kuendana na kasi ya ongezeko la watu, ikiwemo utoaji wa huduma endelevu ya maji safi. Huduma ya maji safi na salama ni muhimu katika mchakato mzima wa uboreshaji wa afya ya binadamu, ustawi, maendeleo ya jamii na uchumi. Hivyo basi, maji yanaendelea kuwa ni sekta muhimu na ajenda za kitaifa na kimataifa, hasa katika masuala ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Ni kwa umuhimu huo basi, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA iliyopewa jukumu la kuzalisha na kusambaza maji katika mkoa wa Dar es Salaam na baadhi ya miji ya mkoa wa Pwani inatekeleza miradi mbalimbali inayolenga kusogeza huduma ya maji safi katika makazi ya watu, viwanda na maeneo ya biashara, ikilenga kufikia malengo ya kitaifa ya kuhakikisha kuwa asilimia 95 ya wakazi waishio mijini wanafikiwa na huduma ya maji safi ifikapo mwishoni mwa mwaka huu wa 2020.
Tuna changamoto kubwa sana ya maji hapa katikati, kati ya hapa tulipo Changanyikeni au tuseme pale Chuo Kikuu na hapa Bunju hapa katikati, maeneo ya Wazo, Mabwepande, Madale, Goba na maeneo mengine ambayo yameibuka hivi karibuni. Maeneo haya kimsingi yalikuwa hayana maji kabisa. Kwa kukamilika kwa mradi huu, ule tanki la Salasala, Mabwepande, ule mtambo wetu wa pale wa kusukuma maji wa Bunju, matanki mengine yaliyopo Wazo, moja tanki hili hapa ambalo tupo hapa Changanyikeni, ndo sasa yanaenda kutibu matatizo ya maji.
Katika kuhakikisha kuwa lengo la serikali la kuboresha huduma ya maji hasa katika maeneo muhimu ikiwemo jiji muhimu la kibiashara la Dar es Salaam na katika maeneo rasmi yaliyotengwa kwa ajili ya viwanda, Katibu Mkuu Wizara ya Maji Profesa Kitila Mkumbo amefanya ziara katika mradi mkubwa wa kuboresha mfumo wa usambazaji maji kupitia mitambo ya mtambo wa Ruvu Juu na Ruvu Chini uliotekelezwa baada ya serikali kuwekeza katika upanuzi wa mitambo hiyo. Profesa Mkumbo ametembelea sehemu ya mradi huo uliokamilishwa kwa gharama ya dola za Kimarekani bilioni 32 uliohusisha ujenzi wa matenki matano yenye ujazo wa kati ya lita milioni 5 na milioni 6, vituo vinne vya kusukuma maji pamoja na ulazaji wa mabomba ya usambazaji maji yenye urefu wa kilomita zipatazo 360. Akiwa katika ziara hiyo, alitembelea kituo cha kusukuma maji Bunju na tenki la kuhifadhi maji lililopo Mabwepande, kituo cha kusukuma maji Salasala sambamba na tenki lake la Salasala na tenki la Changanyikeni ambalo kituo chake cha kusukuma maji kipo Makongo. Matenki mengine chini ya mradi huo yapo Bagamoyo mkoani Pwani na Wazo jijini Dar es Salaam. Na sehemu kubwa ya mfumo wa usambazaji maji imejengwa kati ya Mbezi kibanda cha Mkaa na Kiluvya.
Sasa tulikuwa tuna miradi miwili mikubwa hapa. Mradi wa kwanza ambao umekamilika na ndio nilikuwa na ukagua tayari ili tuwashauri viongozi wetu wa juu kwa ajili ya kuzindua, ni huu mradi ambao umetekelezwa na mkandarasi anaitwa Jain kutoka India. Huu ni mradi ambao ulikuwa unajenga matanki zaidi ya 5 pamoja na kutandaza, kujenga pia ile wanaita booster station. Mradi huu kimsingi umekamilika kama ambavyo umeona. Nimetembelea maeneo matatu, nimetembelea Bunju kule kwenye booster station, nikaenda Mabwepande pale kuna tanki la maji takriban lita milioni 6, tukaenda Salasala na hatimaye tumefika hapa Changanyikeni. Mradi kwa kiasi kubwa umekamilika awamu ya kwanza na baadhi ya wananchi wa Dar es Salaam wameshaanza kupata maji.
Mradi huu kupitia mkopo wa masharti nafuu kutoka benki ya Exim India chini ya mkandarasi Jain Irrigation na msimamizi Wabcos kutoka India, hadi kukamilika kwake Mradi umegharimu dola za Marekani bilioni 32. Hadi sasa baadhi ya wakazi wameanza kunufaika na mradi huo na sasa wanapata maji safi na salama kwa gharama nafuu.
Nilikuwa natumia maji nafanya kuagiza yale magari ambayo yanasambaza maji yanayokuwa nauza, ndio nilikuwa nanunua yale, nawaita, napigia simu, wananiletea, wananijazia kwenye tenki. Ndio nilikuwa na huduma, ndio ilikuwa huduma yangu, ndio ilikuwa hiyo.
Labda pengine sasa baada ya haya maji kusogea karibu na kuanza kupata maji haya, imepunguza kwa kiasi gani gharama za maisha?
Gharama imepungua sana kwa kweli, gharama imepungua sana, maana nilivyokuwa naagiza yale maji kwenye magari nilikuwa yani nalipa 39,000 wakiniletea kwa lita 300. Kwa hiyo inakuwa kwa kweli kwa sasa hivi gharama imepungua sana.
Huduma nzuri na zenye tija zinawezekana pale ambapo mapato yanayotokana na huduma zinazotolewa yanakusanywa ipasavyo. Kwa upande wa jiji la Dar es Salaam pekee, mkoa kazi wa DAWASA Tegeta hukusanya zaidi ya bilioni 1 kwa mwezi, hivyo kupelekea uboreshaji wa huduma kufanyika kwa haraka. DAWASA yenyewe hukusanya wastani wa shilingi bilioni 11 kwa mwezi na asilimia 35 ya mapato yake huwekezwa katika miradi ya kuboresha huduma. Kupitia mpango huo, DAWASA imeweza kutekeleza miradi mikubwa na ya kimkakati ya usambazaji maji ikiwemo mradi wa Kisarawe ambao ulitokana na agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alilolitoa wakati akizindua mradi wa upanuzi wa mtambo wa Ruvu Juu. Miradi mingine ni mradi wa ujenzi wa tenki na mfumo wa usambazaji maji Mkuranga, Pugu Gongo la Mboto, mradi wa Chalinze Mboga, uendelezaji wa chanzo kipya cha maji Kimbiji na miradi mingine midogo midogo ipatayo 119.
Sasa DAWASA ni mamlaka kubwa, wanakusanya mapesa mengi, sio kwamba ni mengi ya kutisha, lakini angalau wanaweza kujiendesha. Tunadhani kwamba watatumia mamlaka wanakusanya kwenye huku wanapokusanya. Tumetoka hapa Tegeta peke yake wanakusanya zaidi ya bilioni 1. Tegeta tu pesa nyingi kuliko mamlaka nyingi tu hapa Tanzania. Na sasa hivi nchi nzima hii tunakusanya takriban shilingi bilioni 23 kwa mwezi. Katika bilioni 23 karibu bilioni 10 11 zinakusanywa na DAWASA peke yake. Kwa hiyo karibu nusu ya mapato ya mamlaka za maji Tanzania yapo Dar es Salaam.
Upotevu wa maji limekuwa ni tatizo sugu katika maeneo mbalimbali nchini na serikali inaweka mikakati ya kuhakikisha linapungua kwa kiasi cha kuridhisha.
Upotevu wa maji upo kwa upande wa miji. Hapa mijini sasa hivi tunazungumzia takribani tunapoteza maji asilimia 35 kwa wastani nchi nzima, 33. Na hii ni changamoto kubwa sana hasa kwa upande wa mamlaka za maji ikiwemo hapa Dar es Salaam. Na tumewapa malengo kuhakikisha kwamba mamlaka zetu zote zipoteze maji yasiyozidi asilimia 20, ambapo ndio kiwango ambacho angalau kinavumilika kimataifa. Kwa hiyo tumewapa mbinu mbalimbali, lakini unavyoona ujenzi wa miundombinu hii, mabomba ya maji, tumeagiza kila mamlaka ifunge mita, wateja wafungiwe mita badala ya kupeleka maji ile kienyeji. Zote hizi jitihada kuhakikisha kwamba zinapunguza kiwango cha maji. Kwa Dar es Salaam ni special case. Dar es Salaam ni kubwa sana, na tumewaagiza Dar es Salaam waboreshe uendeshaji wa mamlaka kwa sababu eneo ni kubwa. Tumewakabidhi Dar es Salaam nzima, hakuna cha halmashauri hapa, yote ni chini ya DAWASA, hamna RUWASA mkoa wa Dar es Salaam. Tumewakabidhi Pwani kwa maana ya sasa Chalinze tumewapa Mkuranga, tumewapa Kisarawe. Maana eneo ni kubwa sana. Kwa hiyo hapa bodi ya DAWASA lazima ijipange vizuri namna ku manage Dar es Salaam.
Changamoto mbalimbali za uendeshaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Chalinze Chaliwasa, ikiwemo gharama za kulipa umeme na madawa, zimepelekea Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa kuunganisha mamlaka hiyo na DAWASA kuanzia tarehe 11 mwezi wa kwanza 2020 Na hivyo shughuli zilizokuwa zikifanywa na Chaliwasa sasa zitakuwa chini ya mamlaka ya maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASA, lengo kuu ikiwa ni kuboresha huduma kwa watumiaji.
Kutokana na changamoto kubwa ambazo mamlaka ya Chalinze inayo, lakini pia kutokana na utaratibu wa wizara ambao tunao sasa hivi kwamba mamlaka nyingi tuziunganishe ili kupunguza gharama za uendeshaji na kuongeza tija. Mheshimiwa Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa amefanya uamuzi wa kuiunganisha mamlaka yetu ya Chalinze kwa maana Chaliwasa na DAWASA. Kwa hivyo tunavyozungumza tangu tarehe 11, barua yake inasema ile mamlaka ya Chalinze sasa itakuwa chini ya mamlaka ya DAWASA. Inamaanisha kwamba Mheshimiwa Waziri kwa uamuzi huo amevunja bodi ya mamlaka ya Chaliwasa, na tunawashukuru kwa kazi kubwa aliyofanya. Lakini sasa kuanzia sasa hivi mamlaka ya Chalinze bodi yake itaendeshwa na bodi ya DAWASA chini ya mwenyekiti wa Jenerali Mwamunyange.
Akizungumza katika taswira ya kitaifa, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji Profesa Kitila Mkumbo alisema serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli imedhamiria kwa dhati kupunguza tatizo la maji nchini. Alieleza kuwa serikali imejipanga kuhakikisha kuwa ifikapo mwezi Desemba 2020 huduma ya maji vijijini inakuwa bora zaidi na kufikia asilimia 85 ya wakazi. Anasema katika kuhakikisha hilo linafanikiwa, serikali imepeleka jumla shilingi bilioni 117 kwa wilaya 86 nchini ili kuboresha huduma ya maji na usafi wa mazingira katika halmashauri hizo.
Serikali imepeleka katika wilaya 86 na mikoa 17 imepeleka shilingi bilioni 117, na wilaya hizi 86 kila wilaya imepata shilingi bilioni 1 milioni 366 858,340, kwa shilingi 1.366 billion shillings. Tumepeleka kila wilaya 86 fedha hizo. Fedha hizi tumezipeleka kwa lengo la kwenda kuboresha na kuongeza huduma ya maji vijijini. Na wanaongeza huduma ya maji kwanza kwa kujenga vituo vipya, na pili kwa kufufua na kukarabati vituo ambavyo vilikuwa vimechoka. Sasa tumepeleka hizi fedha kwenye mamlaka zetu za kule, kwa maana ya mameneja wa wakala wa maji vijijini, anaitwa RUWASA. Sasa nataka nitumie nafasi kuwaomba sana wakuu wa wilaya, wakurugenzi wetu wa halmashauri pamoja na viongozi wengine katika ngazi husika watusaidie kusimamia utekelezaji wa miradi ambayo tumeipeleka kule, kwa sababu bilioni 1 na milioni 300, hii ni mara ya kwanza kwa baadhi ya halmashauri kupata fedha nyingi kwa wakati mmoja katika miradi ya maji. Haijatokea muda mrefu sana, na ni pesa nyingi, na tunaamini tukisimamia itaboresha sana. Lengo ni kwamba tunapoelekea Disemba 2020, serikali na Chama cha Mapinduzi walikuwa wameahidi kwamba tutapeleka maji kwa asilimia 85. Kwa hiyo tumeamua kupeleka hizi fedha ili zile wilaya ambazo bado zinasuasua zitumie kuongeza kasi ya kutekeleza miradi ya maji ili hiyo asilimia 85 ifikapo mwaka 2020 Disemba iwe imefikia.